Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Ambalo limezungumzwa sasa hivi na RAS la kodi ya majengo. Sasa naomba hapa nizungumze vizuri na ikiwezekana wanielewe wote. Kodi ya majengo imerudishwa halmashauri, lakini utakusanya kodi ya majengo unapeleka, unarudishiwa 20%. Umetumia mafuta, umetumia wakusanyaji, umetumia vitu kadha wa kadha. Wao wamekaa tu, wanaenda kukurudishia wewe uliopata taabu yote asilimia ngapi? Kwa elimu yangu ndogo, kwa elimu yangu ndogo rasi, nyie wachumi mliokaa huko, mlikaa wengi, mkakaa mkajadiliana. Ukikusanya milioni 10 maana yake unarudishiwa shilingi milioni ngapi?
Laki mbili.
Unarudishiwa laki ngapi? Milioni 2.
Laki nne.
Yaani ukikusanya milioni 10 utarudishiwa 20%, milioni ngapi?
Okay.
Mbili. Milioni 2 umekusanya wewe milioni ngapi? 10. Aliyokaa hafanyi shughuli yoyote anakula nane. Wewe ulioteseka kupeleka watu kwenda kusaka unapata milioni ngapi?
Inaishia kwenye mafuta na posho.
Inaishia kwenye mafuta na posho, kwa elimu yangu ndogo. Sasa mimi niwaombe, na hili ndio mlidukue vizuri nyewe waandishi, yani liende mahali pake. Kwa hili hata nyie mliokaa wachumi wote wa nchi hii, ikiwepo na taasisi yenyewe iliyoturudishia sisi zile 20%, mfikirie upya, walau ifike 50%. Na niombe kwa halmashauri zote nchini ambao tumerudishiwa hizi asilimia, tumerudishiwa kodi ya majengo, turudishiwe 50%, sio 20% ambayo haitatosha kabisa. 50% potelea mbali, yeye amekaa amepumzika, sisi tutampa milioni 5 na sisi tunakula tano kwenye 10, tunaenda sawa, kwa sababu yeye si amepumzika tu. Hapo ndipo tutakapokwenda, tutajenga vyoo vya tutajenga matundu ya vyoo, tutajenga vyumba vya madarasa na vitu vingine. Leo nakusanya hela alafu unawapelekea wao, unarudishiwa 20%. Umepeleka mgambo, watu wengine hawalipi kwa wakati, umepeleka gari, umejaza mafuta, kila kitu, umetumia muda mwingi kukusanya, na wasipofanya vizuri wanakuendelea kukuandikia mahali pabaya. Ni lazima serikali ifikiri upya. Najua kuna wachumi wa nchi hii wamekaa, wamefikiria, wengi wamesoma. Sasa mimi profesa wa darasa saba nawaambia wafikiri upya, wafikiri upya. Hailipi, hailipi, hailipi. Kwa hiyo hii lazima waliangalie upya. Baada ya
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.